Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nataka niliseme katika hatua ya leo, sisi kama chama tulifanya maamuzi ya kujitoa kwenye uchaguzi huu kupitia kikao cha kamati kuu tarehe 7 mwezi Novemba, na nashukuru kwamba baada ya hapo vyama vingine na vyenyewe vimechukua msimamo huo huo. Vyama ambavyo vilikuwa na wagombea vimechukua msimamo huo huo wa kuendelea kujitoa kwenye uchaguzi huu, na ni jambo la heri sana, kwa sababu ubakaji huu wa demokrasia na uchafuzi huu kwa kweli umegusa vyama vingi ambavyo vya upinzani vilivyokuwa na wagombea walio wengi. Kwa ni uamuzi sahihi kabisa. Lakini leo ni tarehe 10. Siku tatu zimekwisha pita toka maamuzi haya yafanyike, na kumetoka sauti mbalimbali za wadau mbalimbali, baadhi ya asasi za kiraia, baadhi ya viongozi wa dini, wote wametoa kauli ya kwamba uchaguzi huu kimsingi usitishwe. Wengine wamesema usitishwe, wengine wamesema ufutwe, wengine wamesema usogezwe mbele. Wametoa kauli za namna mbalimbali kujaribu kutafuta maridhiano kama taifa. Sasa katika nchi hii, ofisi ya Rais TAMISEMI, yani wizara ya TAMISEMI inayohusika na usimamizi wa uchaguzi huu, iko chini ya ofisi ya Rais. Ni ajabu kwamba mpaka sasa Rais Magufuli ambaye ndio mwenye mamlaka ya wizara ya TAMISEMI, kwa sababu Jafo ni waziri wa nchi tu, Jafo ni waziri wa nchi tu katika ofisi ya Rais, mwenye dhamana ya mwisho ya kubwa na wizara ya TAMISEMI ni Rais Magufuli. Sasa Rais Magufuli alijitokeza kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali ya mitaa. Kulipotokea mwitiko mdogo wa wananchi kwenda kujiandikisha kwenye uchaguzi huu, Rais Magufuli alijitokeza akatoa kauli. Sasa kumetokea jambo kubwa zaidi la uchaguzi kuvurugwa, kuharibiwa, na hatimaye vyama vya upinzani vilivyokuwa na wagombea wengi tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu. Rais yuko kimya, pamoja na kauli za asasi za kiraia, pamoja na kauli za viongozi wa dini. Tumie mwito huu, tutumie fursa hii kutoa mwito kwa Rais Magufuli kama rais wa nchi, lakini vile vile kama mwenye dhamana ya wizara ya TAMISEMI iliyosimamia uchaguzi huu, ajitokeze, azungumze na taifa na akubaliane na rai ambayo imetolewa na kamati kuu ya Chadema na ikatangazwa na mwenyekiti wa chama taifa kwamba uchaguzi huu ufutwe, badala yake rais atangaze kwanza sasa kwa mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo ipewe mamlaka ya kusimamia chaguzi zote kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji, mtaa, ubunge, udiwani, urais. Uchaguzi hizi zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Kwa natoa mwito kwa rais ajitokeze, azungumze na taifa kama ambavyo alijitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji. Ajitokeze yeye mwenyewe, asitangulizwe mbele Waziri Jafo kuja kutoa kauli ambazo ni kinyume kabisa cha kanuni, cha kusema kwamba vilivyojitoa ni vyama, wagombea hawajajitoa, kama vile Tanzania ina mgombea binafsi. Tanzania haina mgombea binafsi, wagombea wamedhaminiwa na vyama vya siasa, kinyume kabisa na kanuni cha kusema kwamba mgombea akishateuliwa na kamati ya rufaa, kama alikata rufaa, akishateuliwa jina lake haliwezi kuondolewa hata kama mgombea amejitoa. Haya yote Waziri Jafo anayasema ni kinyume cha kanuni. Ajitokeze rais mwenyewe, azungumze na taifa na ashughulikie mzizi wa tatizo. Lakini katika hatua hii ya sasa, kwa sababu kumekuwa na hii kauli ya Jafo aliyoitoa jana, tutakwenda mbele zaidi. Tutamwandikia Waziri Jafo kama waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wake wa uchaguzi kuwapiga marufuku kutumia jina la Chadema na nembo ya Chadema katika uchaguzi huu, kwa sababu tayari sisi tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu. Kwa haya ndio mambo ambayo nilitaka tu kwa kuzungumza na nyinyi leo, lakini jambo dogo tu, lakini vizuri mkalisema tu na nyinyi waandishi wa habari mkalifuatilia.
Baada ya uamuzi wa wetu kujiondoa kwenye uchaguzi huu na kuungwa mkono na vyama vingine vilivyokuwa na wagombea, kumeanza vile vile mkakati wa chini kwa chini wa baadhi ya vyama kupigiwa simu, vyama ambavyo havikuwa na wagombea, kuambiwa wapeleke majina ya wagombea. Sasa mchakato wa uchaguzi wa uchukuaji fomu kimsingi ulikwisha malizika, sababu uchukuaji fomu kwa mujibu wa ratiba ulikuwa ni tarehe 29 mpaka mwezi Oktoba mpaka tarehe 4 mwezi Novemba. Uteuzi wa wagombea ulifanyika tarehe 5. Njama zozote zile za kupenyeza majina mengine ya vyama vingine vidogo vidogo ambavyo havikuwa na wagombea kwenye uchaguzi huu haviwezi kuhalalisha huo uharamu ambao umekwisha fanyika mpaka sasa, wala haviwezi kuupa uhalali uchaguzi huu ambao umeshapoteza uhalali. Kwa kama Rais Magufuli, kama kweli rais anajali rasilimali za nchi, kama kweli anajali fedha za walipa kodi, alipaswa Rais Magufuli amkemee hadharani Jafo kutoa kauli ya kama vile wanakwenda kuendelea na zoezi la upigaji kura, kutengeneza karatasi za kura kwa wagombea ambao hawapo, wamekwishajitoa. Kutengeneza karatasi za kura na kupigisha uchaguzi ambao tayari vyama vyenye wagombea wengi vimekwisha jiondoa, ni kwenda kufanya, ni ufisadi tu wa kwenda kufanya matumizi mabaya ya fedha za wananchi. Kwa kama Rais Magufuli anajali fedha za Watanzania, ajitokeze akemee hii kauli ya Jafo ya kuendelea kujaribu kuhalalisha haramu ambayo imeshadhihirika kama haramu, na atii kiu iliyotolewa ya kwamba uchaguzi huu ufutwe, badala yake kuanze sasa mchakato wa kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo isimamie chaguzi ngazi zote, kuanzia kwenye vijiji, vitongoji, mitaa na hata ngazi zingine. Haya ndio ambayo nitakueleza tu katika hatua ya sasa. Mishe tu kwa kusisitiza, la kwanza, kauli ya Jafo kwamba vyama ndio vimejitoa, wagombea hawajajitoa ipuuzwe, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ya 15, 16, kanuni ya 14 zimetaja sifa za wagombea kutegemea na ni kanuni ipi, na sifa mojawapo ya mgombea ni awe mwanachama na awe amedhaminiwa na chama cha siasa. Sisi tumeshaamua kujiondoa, tumekwishaondoa udhamini wetu. Kimsingi hakuna wagombea binafsi. Uchaguzi huu kimsingi sisi hatupo. Na katika mazingira kama haya, kesho, kwa sababu jana ametumia vibaya jina la chama chetu, kesho tunamwandikia barua ya kupiga marufuku matumizi ya nembo ya chama chetu, jina la chama chetu kwenye karatasi za kura na kwenye mchakato huu wa uchaguzi, ikiwemo karatasi za matokeo. Hilo la kwanza. La pili, ametoa kauli ya kwamba wagombea ambao wamepitishwa na kamati za rufaa, hata kama wakijiondoa hawawezi kuondolewa, watabaki kwenye karatasi za kura. Kauli hii ni kinyume kabisa na kanuni za uchaguzi, kanuni ya 19 au 20, kutegemea ni kanuni za uchaguzi wa ngazi ipi kati ya vitongoji, vijiji na mitaa. Kanuni inaeleza bayana mchakato wa mgombea kujitoa. Mgombea anapoteuliwa, mgombea ana haki ya kujitoa, na mgombea akishajitoa, jina lake linapaswa kuondolewa kwenye karatasi ya kura. Kama wagombea wanabaki wengine, wanapigiwa waliobaki. Kama hakuna, aliyopo anatangazwa pita bila kupingwa. Kama ukishaamua kufanya hujuma ya kuingua watu wetu, waendelee tuna hujuma ya kujitangaza kupita bila kupingwa. Sisi tunatoa mwito kwa wagombea wetu kuendelea kuandika barua za kujitoa katika maeneo mbalimbali. Tatu, kanuni za uchaguzi zimeweka bayana kwamba siku 7 kabla ya uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni ya 19 au 20, kutegemea na kanuni ya uchaguzi wa ngazi ipi, vyama vitapeleka ratiba ya kampeni kwa wagombea. Na kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na TAMISEMI, tarehe hiyo ya kupeleka ratiba za kampeni ni leo tarehe 10. Sasa hii ni jukumu la chama, tunatoa maelekezo kwa chama nchi nzima, ngazi zetu zote, kuzingatia maamuzi ya kamati kuu ya chama ya tarehe 7 na wasiwasilishe mahali popote ratiba ya kampeni, ili chama kama kilivyoamua, hatutashiriki uchaguzi huu, hatutashiriki uchaguzi huu. Lingine ni kwamba waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kimsingi yuko chini ya ofisi ya Rais na mwenye dhamana ni rais. Toka tarehe 7 tufanye uamuzi wa kujitoa na vyama vingine vifanye uamuzi wa kujitoa baadaye, rais amekuwa kimya katika jambo hili. Rais ajitokeze, azungumze na taifa, akubaliane tuna rai iliyotolewa Ya kufuta uchaguzi huu, badala yake atangaze kuanza mchakato wa kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia chaguzi ngazi zote kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, mitaa mpaka ngazi nyingine. Na jambo lingine ni kuwa baada ya sisi kujiondoa na vyama vingine vilikuwa na wagombea kujiondoa, kumeanza chini chini mikakati ya kupigia simu baadhi ya vyama ili kuviambia vipeleke majina vitangazwe kushiriki uchaguzi huu. Tunaikumbusha TAMISEMI kwamba mchakato wa kuchukua fomu ulishaisha tarehe 29 Oktoba mpaka tarehe 4 Novemba. Uteuzi ulishafanyika tarehe 5. Hakuna namna yoyote uhuni wanaofikiria wa kuingiza majina ya wagombea wengine utawezekana. Uchaguzi huu umeshapoteza uhalali, na kama rais anajali rasilimali za nchi, badala ya kumwachia Jafo aendelee kupotosha hadharani, atoe tu kauli ya kupiga marufuku kusitisha mchakato wa kutengenezwa karatasi za kura za uchaguzi huu, kwa sababu ni matumizi mabaya tu ya pesa za walipa kodi. Badala yake uchaguzi ufutwe, na kama hawataki kufuta, kama wanataka kujitangaza wamepita bila kupingwa, wajitangaze tu wamepita bila kupingwa, badala ya kuingiza nchi kwenye hasara ya uchaguzi ambao wagombea walio wengi tayari wameshajiondoa tayari, na vyama ambavyo vilikuwa na wagombea wengi, vyama vya upinzani, tayari tumekwisha jiondoa katika mchakato wa uchaguzi huu. Nawashukuru sana.
Samahani.
Katika hatua hiyo, katika hatua ya sasa, kwanza tunapiga marufuku matumizi ya nembo ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alama ya vidole viwili kwenye karatasi za kura, sababu karatasi za kura zimeweka bayana kabisa kwamba karatasi ya kura lazima iwe na jina la chama, nembo ya chama. Sisi tumeshajiondoa. Kwa nembo yetu, jina letu lisitumike kwenye uchaguzi huu. Tutamwandikia barua. Sasa nini kitafuata baada ya hapo? Tutavuka mto tutakapofika mtoni. Lakini kwanza tunatoa kauli tu ya kupiga marufuku matumizi ya nembo ya chama na jina la chama kwenye karatasi za kura, kwenye karatasi ya matokeo. Lakini pili, hawezi Waziri Jafo kutenganisha kati ya chama na mgombea, kwa sababu sifa ya mgombea ni mgombea kuwa amedhaminiwa na chama cha siasa. Sisi chama tulichodhamini wagombea tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu. Wagombea hao hawawezi kuwa na uhalali wa kushiriki huo mchakato wa uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.